بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita la adhkaru baada salam, adhkar ambazo ni sunna kwa Muislamu kuzileta baada ya salamu. Tukasoma hadithi iliyotaja dhikri ya istighfar, kuleta istighfar mara tatu baada ya salamu, na Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala akaeleza maana ya hiyo dhikr, kisha akasema thumma yashtaghilu al-musalli ba'da dhalika bitahlil. Baada ya kuleta hiyo dhikr atajishughulisha mwenye kuswali baada ya hapo na at-tahlil. Tahlil ni mtu kutamka kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, lakini imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunza namna ya kuileta hii tahlil baada ya sala. فعن وراد مولى المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كتب المغيرة إلى معاوية ابن أبي سفيان. المغيرة صحابي، alimwandikia صحابة معاوية رضي الله وعن أبيه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة وسلم قال. ومتوم صلى الله عليه وسلم alikuwa akimaliza swala akatoa salamu husema maneno yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رواه البخاري ومسلم. وعن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما أنه كان يقول في دبر كل صلاة حين يسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن دبر كل صلاة. رواه مسلم. وهي بيلي عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما alikuwa akileta kisha akisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta hii tahlil baada ya kila swala. Qala وقد تكرر في هذا الذكر المبارك كلمة التوحيد لا إله إلا الله 3 مرات، وأتبعت في كل مرة بما يقرر معناها ويؤكد حقيقتها ويوضح مدلولها. Ukitizama makini hii dhikra utakuta kuwa hasa hii ya pili tuliyotaja imekaririwa mara nyingi sana kalimatu tauhid la ilaha illa Allah mara tatu, imekaririwa mara tatu.
Na katika kila mara inapotajwa ikafuatilizwa na kile kinachobainisha maana yake na kutilia mkazo uhakika wake na kuiweka wazi hii kalimatu tauhid la ilaha illa Allah kuwa maana yake nini. Faqawluhu ba'da at-tahlila al-ula, tuangalie kwa mfano kauli yake Mtume sallam baada ya tahlila ya kwanza aliposema la ilaha illa Allah, akasema wahdahu la sharika la. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wahdahu la sharika la تأكيد لما قررته أو لما قررته من النفي والإثبات. تأكيد لما قررته من النفي والإثبات. Ukisema la ilaha illa Allah, maana yake ni kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uliposema la ilaha ukakanusha miungu yote inayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah peke yake. Illa Allah, ukathibitisha kuwa ibada anayestahiki ni mmoja peke yake, naye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa kuna an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha katika la ilaha na kuthibitisha katika illa Allah. Sema hapa ukisema wahdahu la sharika la, hapa watilia mkazo kile ulichokitamka huko mbele na kukibainisha katika la ilaha illa Allah. Kivipi? Ukisema la ilaha illa Allah umeithibitisha ibada kwa Allah peke yake na kuikanusha kwa yote mwingine. Kwa faqauluhu wahdahu ta'kidun lil-ihad, wazidi kuthibitisha ile ithbat ulio katika illa Allah, kwa ni yeye peke yake, pamoja tayari katika la ilaha illa Allah ishathibitishwa kwa haki ni Allah peke. Kisha ukasema wahdahu, ukazidi kutilia mkazo kuwa ni yeye peke yake ndiye anastahili ibada. Wa qawluhu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu, ta'kidun lin-nafi, la sharika lahu, watilia mkazo la ilaha, bimaana wakanusha wote wanaoshirikishwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii nafikiri iko wazi, mara nyingi tuieleza. Wa qawluhu ba'da at-tahlilati ath-thaniya, baada ya tahlili ya pili asema wala na'budu illa iyyahu. Mara ya pili asema la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu. Mara ya pili sasa ya jana hiyo sema fihi bayanun lima'naha wa tafsirun limadluliha. Hapa kuna kubainisha maana yake. Maana yake nini la ilaha illa Allah? Ay la na'budu illa iyyah, hatumwabudu yoyote asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye tunayemwabudu. Kwa hivyo hapa ya tafsiri maana yake la ilaha illa Allah nini? Wa annaha ta'ni nafi al-ibada bijami'i anwa'iha wa afradiha an kulli man siwa Allah wa ithbataha lillahi wahdahu la sharika lahu. Maana yake wala na'budu illa iyyahu ni kuwasema maana la ilaha illa Allah ni kukanusha ibada kwa namna zake zote kwa yote asiyekuwa Allah na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ile ibada, bimaana asipelekewe yoyote ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaithibitisha ile ibada kwa Allah, hana mshirika na yoyote katika ile ibada. Na hili liko wazi. Kwa hii dhikr ndani yake kuna kutilia mkazo maana la ilaha illa Allah, na ndani yake muna kabisa kubainisha ni nini maana la ilaha illa Allah. Kisha mwisho akasema la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Qala Sheikh Abdul Razzaq wa qawluhu ba'da at-tahlilati ath-thaniya mukhlisina lahu ad-din Taqrirun limadluliha kadhalika. Hapa wabainisha pia makusudio yake la ilaha illa Allah, malengo yake nini. Kadhalika hapa wazidi kutilia mkazo katika kubainisha malengo yake. Wa annaha kalimatul ikhlas, kwa la ilaha illa Allah ni kalima ya ikhlas, kumtakasia Allah ibada. Fala yastafidu minha qailuha illa idha akhlasa dinahu lillah. Mtu hafaidiki na kutamka kwake kwa la ilaha illa Allah mpaka amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Yawezekana mtu akatamka la ilaha illa Allah, kisha katika kutamka kwake la ilaha illa Allah akatamka au kufanya kile kinachochangua la ilaha illa Allah, ikawa kutamka kwake la ilaha illa Allah hakukumfaa chochote. Kwa hivyo anayetamka la ilaha illa Allah ni wajibu juu yake amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Kwa mfano, awe atamka la ilaha illa Allah, lakini akipatwa na shida amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, awe ataelekea kwa maiti akampelekea ibada ya dua, kenda kwa maiti akamshtakia shida zake, akalia kwa yule maiti, mimi jambo fulani langu adiwi, naomba unifanyie. Na haya yafanyika sana, yafanyika katika nchi nyingi, hata hapa kwetu yafanyika. Sallallahu alaihi wasallam. Utaona watu wakifanya hivyo, ampatwa na shida yeye, badala ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aelekea kwa maiti. Huyu pamoja na kuwa yutamka la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah anayoitamka haimfai chochote. Kwa nini? Kwa sababu haitoshelezi kutamka, lazima katika vitendo vyako umtakasie Allah nini? Ibada. Kwa hiyo anayetamka la ilaha illa Allah ajue ana jukumu la kumtakasia Allah ibada, asipeleke ibada ya aina yoyote kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Hawakuamrishwa hao waliokuwa kabla yenu katika waliopewa kitabu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamtakasie yeye dini, bimaana wamtakasie yeye amali zao zote. Qawluhu wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Mara nyingi ili swali huuliza watu, nini maana wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu? Na hii tuliwahi kueleza huko nyuma, tutaeleza tena, sababu wengi katika watu wakisikia jaddu wafikiria nini? Babu. Sasa hii vipi hii katika dhikri maana yake nini? Sikiliza makini. Wala yanfa'u dhal jaddi minka al jadd, ay la yanfa'u sahibu al ghina minka ghinahu. Mwenye utajiri, utajiri wake haumfai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hakuutumia kujikaribisha nao kwa Allah. Bimaana kule si kama hapa duniani waona ukiwa na utajiri utatumia wasita, pengine labda utafanya hivi utafanya vile. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ule utajiri wako si chochote ikiwa amali zako ni mbovu. Wama amwalukum wala auladukum allati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima 'amilu wa hum fil ghurufati aminun. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Mbele ya Allah huangaliwi bwana. Hapa duniani aweza kuingia tajiri mahali kapewa heshima kubwa sana, si kwa sababu chochote, kwa sababu ana uwezo wa kidunia. Kaingia mahali ile heshima anayopewa ajabu sana. Pengine yule mwenye elimu maskini asipewe heshima kama ile. Aweza kuwa mtu alim lakini maskini hana kitu, akaingia mahali watu wasishughulike. Lakini akaingia mahali mtu ana uwezo wa kidunia, Allahu akbar, hata aliyeketi kwenye kiti atawacha kiti chake ampe. Kwa nini? Sababu ile amfunguliwa katika dunia.
Ndivyo ilivyo, hili huwezi kulikataa, ndio hali ilivyo hapa duniani. Yule mwenye uwezo basi atakuwa na uwezo, kama wanavyopiga mfano, hata mbwa pia akimwona tajiri atikisa mkia wake, akimwona maskini atoa meno, amtolea meno kwa sababu hana kitu, yule ajua pale atapata. La, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Na hii haimaanishi kuwa ukiwa tajiri ni muovu, la la, tuzungumza tu ile hali ilivyo katika dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpa mtu uwezo ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi, akatumia ile dunia, na hii dunia yatumika kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza katika kitabu chake, akizungumzia kuhusu suala la watu kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi, wajahidu fi sabili bi amwalikum wa anfusikum. Sasa ingelikuwa mali mtu kuwa nayo ni vibaya kwa mfano, kwa nini Allah basi ataji katika kitabu chake bi amwalikum wa anfusikum? La, haimaanishi hivyo. Na wapo katika masahaba ambao ni mfano mzuri wafanyabiashara wakubwa, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa ardhah, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardhah, ambao walikuwa ni watu Allah amewafungulia katika dunia na wengineo katika masahaba, lakini wakaitumia ile dunia Allah aliyofungulia kwa ajili ya kuijenga akhira yao. Bali wapo katika mitume wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ufalme kama Suleiman alayhi salatu wassalam, akampa ufalme ambao hakuna mfano wake baada yake wala hatatokea. Haiwezekani kutokea mfalme ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsaidishia mambo kama Suleiman alayhi salatu wassalam. Yatosheleza mpaka upepo au amrisha uende vile anavyotaka yeye. Allah amempa nafasi, akiuambia uende kulia waenda, kushoto waenda, upepo. Fa subhanallah rabbaka alwahhab subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ingawa ufahamu kuwa yule mwenye uwezo na utajiri haumsaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni muovu, wa inma yanfa'uhu ta'atuhu lak wa imanuhu bika wa imtithaluhu li amrika, mwambie wala yanfa'u dhal jadd minka aljadd, ewe Allah, mwenye utajiri utajiri wake haumfai chochote mbele yako. Kile kinachomnufaisha yeye mbele yako ni yeye kukutii wewe na kukuamini wewe ya Allah na kutekeleza maamrisho yako. Kinyume cha hivyo, hata ukawa nani pia, hata ukawa nani pia katika huu ulimwengu, maadamu wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mali yako haikufai chochote. Wa qawluhu la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, ay nahnu ala hadha at-tauhid wal-ikhlas walau kariha al-kuffaru dhalika. Sisi tuko katika hii tauhid na ikhlas, hata makafiri wakilichukia hilo, sisi alitudhuru. Na sisi tusimama katika tauhid hata wakichukia ahlul bid'ah, sababu ahlul bid'ah hasatan min al-khurafiyin utawakuta kuwa hili jambo la tauhid wao la wachukiza sana kulingania watu katika tauhid. Hakuna kitu ambacho wakichukia kama kuwaona watu walinganiwa katika tauhid, bali wao hufasiri watu kulinganiwa katika tauhid kuwa ni kuwakufurisha Waislamu. Ukizungumza tauhid, ukizungumza shirki, wewe wakufurisha Waislamu. Sasa hii ndiyo da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam miaka 1000 kupungua 50, 950, karne 9 na nusu. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Na mitume wengineo mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndio dawa yao. Sasa ikiwa wewe Muislamu dawa yako haikujengewa katika msingi huu adhimu, wafanya dawa ipi ambao si hawa mitume wa Allah? Na ndio maana usema mara nyingi Alama ya kwanza ya kuwa mtu hayuko katika njia ya sawa sawa ya sunna kisawasawa, utamkuta kuwa hana ihtimam na kulingania watu katika tauhid. Kitu cha kwanza tu wewe ukitaka kujua kuwa huyu mlinganizi yuko sawa ama yuko sawa, muangalie katika kulingania kwake kwenye tauhid. Na kuna wengine wakisikia maneno kama haya wana do, sasa watu watanijua kama mimi siko sawa, wacha nianze kusomesha tauhid kidogo. Pia lakini katika kusomesha kwake wauona ule uoga ule wa kutobainishia watu tauhid kisawasawa. Pengine labda darsa ya tauhid itaikuwa kipembeni pembeni hivi watu wasijue kama, sababu hii tauhid ukiilingania lazima yatakukuta yale yaliyowakuta mitume wa Allah, yataka subra. Waliuawa mitume wa Allah katika njia ya kulingania kwenye tauhid. Zakaria alayhi salam, Yahya alayhi salam waliuawa kwa ajili ya tauhid, walingania watu katika tauhid. Kafukuzwa Mtume Muhammad sallam Makka kwa ajili ya tauhid. Kwani kuna kitu gani kikubwa ambacho Mtume sallam ankosana na Makuraish cha kidunia? Kitu gani? Hakukosana na wao kwa sababu mambo ya kidunia. Kosa kubwa ambalo wao waliona kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kuwalingania wao kuacha kuabudu vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah katika ibada. Hili ndio lilionekana kosa kubwa amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi salatu wasallam, mpaka wakataka kumuua, wakataka kumfunga, wakamfukuza katika ardhi ya Makka, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. Kwa hivyo jambo la tauhid ni jambo muhimu sana, hata wakachukia watakaochukia. Simama katika msimamo wa kulingania watu katika tauhid kisawasawa. Usiogope kwa sababu fulani atasema hivi, fulani atasema vile. Na niliwahi kueleza hapa, wakati mmoja tulikuwa haji, wakati wa Mina, ikhwa akasema toa kalima, na pale kwenye ile mukhayyam walikuwa wengi walioko pale ndani ahlul bid'ah. So unajua bandika tu. Bas nakumbuka nilizungumza kama dakika 10 tu kuhusu umuhimu wa tauhid na uovu wa dhambi ya shirki. Nikatoa mfano wa shirki kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haifai kumuomba pasina Allah. Hata ikiwa ni mfano wa Isa alayhi salatu wasallam, haifai kumuomba pasina Allah. Na hilo ndio liliwafanya manasara kuwa waingie kwenye nini? Kwenye shirki na kufuru. Wallahi nakumbuka vizuri kila nilichokizungumza, qala Allah ta'ala, qala sallam, qala Allah ta'ala, qala Allah ta'ala, mpaka ni ayat tuna tafsiri. Nikimaliza kasimama bwana mmoja khurafi, nakumbuka nafikiri ndio mara ya kwanza nimefanya haji au mara ya pili sikumbuki. Mara ya kwanza akasimama bwana mmoja khurafi, alhamdulillah tushukuru kalima kuhusu tauhid muhimu hii na nini. Nikaona labda huyu wasapoti kulingania katika tauhid. Kisha akageuka, hawa mawahabi mbele za watu, hawampendi mtume hawa, hivi leo tushaitwa washirikina sote. Mbona wewe ikizungumzwa shirki wajiona wazungumzwa wewe? Isipokuwa wewe mushrik, una shirki wewe, ndio maana ilipozungumzwa shirki wakasirika. Ikhwani, Mtume Muhammad sallam hakuna mfano wake. Allah amwambia wala tad'u ma'a Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Akatazwa Mtume Muhammad sallam kumuomba asiyekuwa Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala amuonye mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Hii yamaanisha kwa mtume sallam ni mushrik, wal iyadhu billah. La. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti imam al-hunafa alla tushrik bi shay'a. Alikuwa mushrik. Sasa wewe wajiogopea nini kuwa wewe umeambiwa mushrik wakati mitume wa Allah wakatazwa shirk na wao ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? Hivi wewe hutaki kuambiwa kuwa usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala?
Mtu akwambia usimshirikishe Allah, wewe waniita mimi mushrik. Basi jamani, pale mahali palichemka, watu wakaanza kulia, ampendi mtume mawahabi wengi wengi. Mimi nilikuwa sijui, kumbe mkhayim mzima makhurafi. Nishawafikishia, ukimuomba maiti shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Ukimuomba siku Allah, wewe ni mushrik. Ili hakuna mujamala katika hili jambo. Ati wewe upatikana shida ya Jailani, kisha nikuite mashaallah, yeye Muislamu mwenzetu, mashaallah. Endelea hivyo kumita Jailani, muombe Jailani atakusaidia. Nitakwambia kuwa hivi unavyofanya upeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, na kitendo unachokifanya ni shirk. Na wewe ukifanya hivyo tena baada ya kusimamishiwa hoja utakuwa nani? Mushrik. Uislamu si kabila, Uislamu ni dini. Kuna mambo ukiyafanya utauacha Uislamu. Kwa mtu asikwambie kuwa mtamka la ilaha illa Allah basi, la ilaha illa Allah ina masharti yake, ambao kwa sababu nyinyi hamtaki kusomesha tauhid, wengi katika watu hawaelewi. Na pale inapozungumzwa tauhid watu wakamwona huyu mtu yuwafarikisha watu, huyu aleta balaa katika mujtama. La, jambo la tauhid halitaki mujamala. Kama lataka mujamala, wallahi angewacha Mtume sana kulingania katika tauhid akiwa Makka. Wale watu ambao aliishi nao walikuwa ni jamaa zake, Abu Lahab ni ami yake, na wengineo katika wale watu wa Makka katika Makuraish walikuwa ni jamaa zake tu. Kwa ajili ya kuwalingania katika tauhid, uadui wote ule wakaujenga dhidi ya Mtume sallam. Lakini je, aliwacha? Hakuacha. Aliwalingania mpaka Allah akahukumu baina yake na wao. Kwa kuna baadhi ya watu ukizungumza tauhid, ukizungumza shirki, una huyu antuita sisi washirikina. Ukijiona wewe ni katika hao, ujijue kuwa kuna mambo hayafanya ya kishirikina yamekupelekea wewe kujiona kuwa wewe waambiwa mushrik. Lakini Muislamu hilo halichelei kuambiwa yeye asimshirikisha Allah. Alhamdulillah, hii ni dhambi kubwa. Kama vile ukiambiwa usinywe pombe, mbona ukasiriki? Usizini, mbona ukasiriki? Kama vile haya madhambi mengine yafaa yakatazwe pia, zaidi yatakana ikatazwe nini? Shirki. Muhimu sana hili. Iliishaje siku zile Mina? Wengi waliokuwa pale walikuwa ni watu wazungumza lugha ya Kisomali, wengi. Pengine labda wafikiri nilipachia pale. Nikaenda nikakutana na Sheikh Ukasha, maarufu Sheikh Ukasha wa Nairobi. Sheikh Ukasha Msomali. Nikamwambia kuna bwana pale mtokea hivi na hivi, sasa njoo ufanye muhadhara pale kuhusu tauhid na shirki. Na ikhwa Somaliyin zamullahu khairan wa muheshimu Sheikh Ukasha. Akaja pale kwenye mkhayyam, walillahi alhamdu wal minna, wakaitana watu zaidi hata wale walio kwenye khaima. Akazungumza nafikiri takriban jisali zima kuhusu tauhid, lakini kwa lugha ya Kisomali. Mimi nasikia aya tu za somo, sielewi Kisomali, natamani kuwa naelewa. Akazungumza mpaka alhamdulillah kukaeleweka, kukaeleweka kabisa. Sheikh Ukasha akabainisha vizuri kabisa. Kisha ikaja session ya maswali. Maswali yakachukua takriban pia karibu jisali zima, mpaka nimuonea huruma Sheikh. Naambia mimi nimemleta mimi hapa, huyu bwana yupumzike. Sasa wawache waulize. Siku ya pili alfajr, nakumbuka vizuri sana. Asimama bwana mmoja pia khurafi, asema basi yule bwana alikwenda kwenye kaburi ya Mtume sallam akamuomba ya Rasulullah, akatoa mkono Mtume sallam pale juu. Jamaa akamwambia kaa mrongo wewe, fujo hapo. Fujo ikageuka sasa ikawa ndio jamaa zangu sasa, raha kabisa. Kumbe maskini watu hawaelewi, hawaelewi.
Eti shekhe jana anasema hakuna mambo hiyo, rongo kubwa huyo kusha. Jamaa wakawa kama paka wamenyeshwa na mvua. Neema lifurahi siku hiyo. Jamaa alidhalilishwa kwelikweli na ushirikina wake na urongo wake, ketishwa kando huko. Wallahi namkumbuka hivi kama pembeni kule amewekewa godoro, kama tena kaa kule akajikunja hivi, hakuna tena kuzungumza hapa. Alhamdulillah, Allah kainusuru sunna ya mtume wake. Wal fadl lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Hawa jamaa ikizungumza tauhidi kisawasawa na shirki kisawasawa, watu watakubali. Kwani wewe hujui kama wafaa muabudu Allah peke yake? Ni basi tu mviringwa viringwa hivi akaambiwa kuwa nini? Hii ni sawa. Hii ni sawa. Na visa vya uongo kama hivyo, ankwenda akatolewa mkono hivi akamkuliwa. Jamaa hamuoni haya bwana mbele ya watu wazima bwana. Kama sasa hivi mmekaa hapa, mmekaa nyi watu wazima wengine wazee kama wazee wangu, kisha nawaambia story hizo, mnakosa haya. Nawaambia jamaa basi mkono ukatoka kamkuliwa hivi kisha ukarudi ndani. We hawa wazee wa hapa hawezi kukubali upuzi huu. Wazee wa hapa hawezi kukubali. Wataniambia hebu somesha vile vile adhkar. Wacha na mambo. Kweli hiyo sasa wewe kutudanganya wazi wazi. Alhasil, kuna dharura ya ikhwani kulingania sana katika jambo la tauhid. Watu wengi hawalijui, pamoja na kuwa ndio uti wa mgongo na ndio msingi mkubwa wa Uislamu. Bila tauhid hakuna Uislamu. Na hii tuiona katika hii dhikr, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa hasan, la ilaha illa Allah, yarejea mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. قال ثم يشرع المسلم بعد ذلك في التسبيحات الواردة التي كان يقولها صلى الله عليه وسلم أدبار الصلوات. Kisha muislamu ataanza kuleta tasbihat zilizokuja alizokuwa Mtume sallam akizileta baada ya sala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33. من يكون سبح الله بعد كل صلاة مرة 33، كم حميدي الله بمعنى سبحان الله 33، الحمد لله 33، وكبر الله 33 قلت تكبيرة 33، فتلك 99، إن 99. وقال تمام المئة، كيشا كسيما كتميز 100، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Akaleta hii tahlil, غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر, atasamehewa madhambi yake hata yakiwa kwa wingi wa povu la bahari, atasamehewa madhambi yake. Na bila shaka madhambi yanayokusudiwa hapa ni as-saghair duna al-kabair. Kabair zahitaji tauba. وعنه رضي الله عنه قال: جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا، walikuja mafakiri kwa Mtume sallam wakamwambia Mtume sallam, ذهب أهل الدثور من الأموال بالدرجات العلى والنعيم المقيم, wale walio na mali wamekwenda na ajiri yote, na wao watapata daraja za juu peponi na neema ambayo itakayodumu. Yusalluna kama nusalli, kama ni sala wao waswali na sisi tuswali. Wayasumuna kama nasumu, wafunga kama tunavyofunga. Walahum fadlun min amwalin yahujjuna biha wayatamiruna wayujahiduna wayatasaddaquna, na wana mali ya ziada wao, wafanya haji, umra, jihad na watoa sadaqa. Qala, Mtume sana akasema, ala uhadithukum biamrin in akhadtum bihi adraktum man sabaqakum walam yudrikkum ahadun ba'dakum, je, nisiwajuze kwa jambo mkilichukua ili jambo na kulitekeleza mtawadiriki wale waliowatangulia na wala hata wadiriki yoyote baada yenu, yani bimaana mtatangulia mbele sana.
Wa kuntum khayra man antum baina dhahranayhi, yani mtakuwa nyinyi ni wabora kabisa katika hii ardhi. Illa man amila mithlahu, isipokuwa yule atakayefanya kama mtakavyofanya nyinyi. Tusabbihun wa tahmadun wa tukabbiruna khalfa kulli salatin 33. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mara 33 kila moja baada ya swala. Hii fadhila yote iwajishindia. Qala Abu Salih rawi alhadith an Abi Huraira, alipokea hadithi kutoka Abu Huraira sema يقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر حتى يكون منهن كلهن 33. لكن هذا فهم منه للحديث، والأظهر أن المجموع لكل كلمة من هؤلاء الكلمات بأن يسبح 33 ويحمد 33 ويكبر 33 كما في حديث أبي هريرة السابق. ابن حجر رحمه الله asema huyu mpokezi asema atasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mpaka hizi zikusanyike hizi tatu mara 33. Bimaana itakuwa kila moja mara ngapi? 11. Sema hii ni ijtihadi yake, lakini al-adhhar ni kuwa ukizihesabu zote za kila mmoja wake 33, yani 99, kama ilivyo hadithi ya Abi Huraira ambayo nyingine kabla hapo ilitaja. Kwa hivyo ni 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar. قال وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خصلتان أو خلتان، أي صفتان، صفة mbili لا يحافظ عليهما عبد مسلم إلا دخل الجنة. Hatadumu katika hizi sifa mbili muislamu isipokuwa ataingia peponi. Huma yasirun wa man ya'malu bihima qalilun, ni sahali sana hii amal, lakini wenye kuitendea kazi ni wachache. Watawfiqu biyadillah, bimaana hawaifanyii kazi hii ibada isipokuwa wale ambao Allah amewafikisha. Sahali sana, na ni kweli ni sahali kwa sababu adhkar ni ulimi tu watumie. Yusabbihu fi duburi kulli salatin 10, ala vile sahali. Baada ya kila swala alitasbih mara ngapi? Mara 10. Na hii ni riwaya nyingine, bimaana muislamu aweza kubadilisha, fanya tanwi', akaleta ile 33 mara akaleta na hii. ويحمد 10 ويكبر 10 فذلك 50 و100 باللسان و1500 في الميزان. Zimekujaje hapa zikawa 150 na ni 10 10 10? Sababu swala ngapi? Swala 5. Kwa hivyo 30 mara 5 ngapi? 150. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, kwa 150 ukipiga mara 10 yaje ngapi? 1500 katika mizani. Kwa uzuri hapa. Hii ni ya kwanza. Qala wayukabbiru 34, hii ya pili sasa. Si hapa juu amesema nini? Khallatani au khaslatani. Sasa hii ya pili, wayukabbiru 34 idha akhadha madja'ahu, anapokwenda kulala sasa, ataka kulala ataleta takbira mara 34. ويحمد 33 الحمد لله mara 33, ويسبح 33 na tasbih subhanallah mara 33. Kwa hivyo hamdi na tasbih ni 33 na takbir ni 34. Fadhalika mi'atun bil lisan, hizi ni 100 ukizihesabu zote ni 100 katika ulimi. Wa alfun fil mizan, na ni 1000 katika mizani. Ukiangalia ni sahali sana, lakini wengi katika watu hawafanyi. Masahaba walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaqad raaitu Rasulullah sallam yaqiduha biyadihi, asema na nilikuwa nikimwona Mtume sallam akishika ile idadi kwa kutumia nini? Mkono wake, akitumia mkono wake. Sunna ni kutumia mkono, si kutumia maplastiki ya tasabiha ya kuvuruta vuruta. Kuna wengine wakavuruta mpaka wengine, kuna mmoja juzi juzi ilikuwa clip ikitembea sana barabarani, sijui ni nchi gani ile, Ameweka kama winji ile juu hivi, avuta avuta tu barabarani, tasbih hizo aburuta kwelikweli. Wale jamaa wataka tu watu waone kama ni watu wafanye ibada, kisha anayepita pale amwangushie kitu. Hii si ibada. Barabarani ametengeza jitasbihi hilo mpaka juu hivi kama ambaye wanyanyua engine, unaona, kisha aburuta buruta buruta buruta, anayepita mashallah yafanya tasbihi ile. Tasbihi gani sasa? Amtaja Allah, amtaja Allah namna hii jamaa, hii sasa afanya mchezo. Lakini wako hao, si mzaa kweli, wako barabarani, jamaa ameweka mpaka juu, ameweka kama puli ile ya kutembea kama gurudumu kule juu, avuta tu, avuta kutoka juu. Hii makosa wazi kabisa. Mtume salama alikuwa akitumia nini? Vidole vyake. Qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia Rasulullah, kaifa huma yasirun wa man ya'malu bihima qalilun, vipi itakuwa ni ibada nyepesi na wanaoifanyia kazi ni wachache? Qala yati ahadakum ash-shaytanu fi manamihi fayunawwimuhu qabla an yaqulahu, shetani amjilia mmoja wenu katika usingizi wake kabla hajalala pale, amshughulisha mpaka alale bila yeye kuleta nini? Tasbih. Na wewe jichunguze, ukianza hii mwanzo utakiwa hesabu za potea tu kila saa, kila ukianza hesabu za potea mpaka ukazane sasa ndio ulete hizi tasbih. Shetani hataki uende peponi. Wayatihi fi salatihi fayudhakiruhu hajatan qabla an yaqulaha, na katika swala yuaje sasa, jua baada ya swala wataleta tasbih, akumbushe wewe, wajua hujanunua tomato wewe, wangojea nyumbani na saini ya dhuhuri, ghada itakuwa ishapikwa bado. Sasa yule mtu akili yake ifanyi kazi, akimaliza kuswali tu yeye akimbilia sokoni, kama atakimbilia dukani, atakimbilia jambo lolote, yani haja yake amkumbusha hivi ili asilete ile tasbih. Na wako katika watu ambao kabla hajaleta adhkar akimbia, awahi tu. Yasikitisha sana. Si wajib, hatusemi kuwa ni wajib, lakini waacha ajiri kama hii kubwa ambayo jaza yake nini? Ni pepo. Mtume sallam asema illa dakhala aljanna, mwenye kushikamana na haya mawili ataingia peponi. Qala رواه أبو داود والترمذي. ويستحب للمسلم أن يقرأ أدبار الصلوات قل هو الله أحد وتتماليزيان قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. فعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ المعوذات دبر كل صلاة. سنة بيا كسوم قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس baada ya nini kila swala. Akatoa hadithi ya Uqba kuwa Mtume sallam alimwamrisha kusoma almuawidhat katika kila swala. Mtu anaweza kusema lakini almuawidhat si almuawidhatain, falaq na nas. Aeleza akasema rawahu Abu Daud an-Nasa'i wal muradu bil muawidhat hadhihi suwar الثلاث, hizi sura tatu. وقد أطلق عليه المعوذات تغليبا, kwa imetajwa muawidhat taghliban kwa sababu mbili ni muawidhatain na ile zikaitwa almuawidhat, lakini ukusudiwa hapa ni sura tatu. Qala wa an yaqra kadhalika ayat al-kursi, kadhalika baada ya sala ni sunna inayopendekezwa kusoma ayatul kursi. لحديث أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة. Mtume sana anasema mwenye kuisoma ayatul kursi mwisho wa kila swala ya faradhi, lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa an yamut, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa roho yake tukutolewa ingie peponi. Akifa tu enda peponi. Kwa mfano umesoma hii sala ayatul kursi baada ya sala kisha mauti yakakujia, basi wewe kilichobakia wewe kuingia peponi nini? Ni yale mauti tu. Yakikujia tu yale mauti, hapo hapo ni katika watu wa peponi. Wallahi njia Allah ametupa rahisi kabisa, lakini wangapi katika watu ambao wafanyia kazi? Kumbushwa vitu na shetani, mtu akatoka akasahau. Usiwache baada ya kusikia maneno haya, sikiliza. والمراد بقوله لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت، أي لم يكن بينه وبين دخول الجنة إلا الموت.
Hakuna baina yake yeye na kuingia peponi isipokuwa mauti. Na bila shaka mtu atakufa baada ya yote katika hizi swala. Lazima utakufa baada ya swala yote. Kwa wewe usiwache tu baada ya swala kusoma Ayatul Kursi, usiwache. Ikiwa Allah amejalia mauti yako baada ya swala ile ambayo umesoma Ayatul Kursi, basi ndiyo kufa kwako uenda peponi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, بلغني عن شيخنا أبي العباس بن تيمية قدس الله روحه أنه قال ما تركتها عقيب كل صلاة. شيخ الإسلام sema kutoka aijue hii hadithi hajawahi kuiwacha Ayatul Kursi kuisoma katika nini? Katika swala ya faradhi anapoimaliza, hajawahi kuiwacha. Usiwache. Njia ya kwenda peponi utaiwacha vipi? Kila amal ambayo waweza kuifanya Mtume salama ameahidi kuwa anaifanya ingia peponi, usiwache. Jikakamue kabisa katika kushikamana nayo. ومن المشروع للمسلم أن يقول أدبار الصلوات ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل رضي الله عنه، ففي سنن أبي داود والنسائي وغيرهما عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده يوما وقال، Mtume salama alimshika mkono Muadh siku moja akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. Ambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu ardah. Na hii ni daraja ya juu sana kwa Mtume sallam amwambia maneno kama haya. Kisha akamwambia, na bila shaka yule anayempenda atamuhusia wasia mzuri, usika ya Muadh, na kuhusia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul, usiwache baada ya kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hapa kuna maelezo mazuri tumalizia, sema wa hadha dua hal yuqalu qabla salam au ba'dahu, hii dua itasemwa kabla salamu au baada ya salamu. Qaulani li ahli alilmi, kuna kauli mbili za wanawavyuoni. Wallahu a'lam. Hakuna shida yoyote mtu ndani ya swala yake kabla kutoa salamu kuiomba pia hii dua, na baada ya salamu pia akaiomba hii dua. Wakhtara Sheikh al-Islam an yuqala qabla as-salam. Sheikh al-Islam akachagua hii kauli ya kuwa iletwe kabla ya salamu, wallahu ta'ala a'lam. Kukileta kabla ya salamu sababu ni dua, kisha ukaileta baada ya salamu, la bas, ni dua. Na kuna ikhtilaf min al-ulama katika hilo, wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala tukutana tena tutaizungumzia dua al-qunut fi salati al-witri. Hii dua ya kunuti katika swala ya witri maana yake nini? Allahumma hdina fi man hadait mpaka mwisho wake maana yake nini? Insha Allah taala tutakuja kuizungumzia juma litakalokuja biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.